Shukuru sana mwenyekiti na kutakia kila la heri, na Mheshimiwa DC wetu ambaye naye amekuwa mdau muhimu, sijui yuko wapi. Yupo wewe. Mheshimiwa DC ndio kamisa wetu. Amekuwa kila wakati anajaribu kuona rasilimali gani tunaipata kwa ajili ya kukamilisha miradi hii. Na mimi naamini Mheshimiwa DC, haya majumba yote tunayojenga hayatageuka kuwa magofu. Sisi kiu yetu ni kuona kwamba uongozi, wageni wakija waje kuzindua miradi kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Akija kiongozi wa chama aje kuzindua mradi, sio aje kusuluhisha migogoro. Moja ya jambo linalotuchelewesha ni watu kujikita kwenye migogoro na kujadili majina ya watu badala ya masuala yanayoweza kuwaletea maendeleo watu. CCM ni lazima ijibadilishe, itoke kwenye mfumo wa kuwa na ajenda ya watu, tuwe na ajenda ya mambo ya kufanya. Tuna kundi kubwa la vijana ambao wanahitaji kupata shughuli za kufanya. Sasa tusukume wajihusishe kwenye uchimbaji wa madini, kwa sababu maeneo yetu ya uchimbaji madini ni mengi. Wakina mama wapate mikopo kutoka kwenye halmashauri, lakini vijana wanaofanya biashara wasibugudhiwe kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatuelekeza. Na sisi tutakuwa tunafanya kazi ya kumsaidia rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nyie mmeona ni mashahidi. Mheshimiwa Rais toka ameingia ofisini anasukuma maendeleo makubwa sana, tena kwa kasi kubwa. Sisi tulikuwa na upungufu wa madarasa, lakini mama ametafuta fedha tena nyingi, zimejenga madarasa. Hospitali yetu ya wilaya ile tunatamani tuipanue, tuwe na theater nzuri zaidi. Tuna shule ya sekondari ya Ushirombo, tulipewa eneo na kanisa Katoliki. Watoto wamekuwa wengi, hatuwezi kuipanua shule ile, lazima tutafute eneo jingine tujenge shule nyingine mpya. Ng'anzo hatukuwa na shule ya sekondari, mama ametuletea fedha pale zaidi ya milioni 400 kwa awamu ya kwanza, na baadaye zitaletwa fedha nyingine zikamilike zaidi ya milioni 600. Tunajenga shule nyingine ya sekondari pale. Mmeona Bukombe High School imeanza, tunakamilisha na Businda High School ianze. Mama anafanya kazi kubwa sana ya kutuletea maendeleo. Kazi yetu sisi watu wa Bukombe tupambane kuhakikisha kwamba yale ambayo mama anatamani yatokee kwenye nchi yetu yaanzie Bukombe kabla ya kwenda mahali pengine. Ya vijana, umri ukatupita, tukaenda jumuiya ya wazazi, na mimi nimepata bahati ya kuweka rekodi ya kuwa mwenyekiti wa kwanza wa mkoa wa Geita wa jumuiya ya wazazi. Hatukuwahi kujenga nyumba ya mtumishi, ila nyie mmetupa changamoto hii. Na changamoto hii nimeiona sasa imeenda na kwenye jumuiya nyingine. Hapa Bukombe wakina mama wanajenga nyumba, wazazi wanajenga nyumba za watumishi. Ni jambo la kujivunia sana, na mimi kama mbunge mwakilishi wenu nitahakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba majengo haya hayabaki kuwa magofu, yanakamilika na watumishi wetu wapate mahali pa kuishi. Sasa nimeambiwa kwamba jengo hili limebakiza fedha kidogo ili liweze kukamilika. Jumla ya shilingi milioni 13 zinahitajika kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa nyumba hii. Ninaamini milioni 13 ni nyingi, lakini milioni 13 ni chache sana kwa wingi wetu. Na mimi kama mbunge nitashiriki tena kama ambavyo nimeshiriki huko nyuma, tutaendelea kushirikiana kuikamilisha nyumba hii. Lile lengo lililowekwa kwamba ikifika mwezi wa pili nyumba hii imekamilika, mimi namwamini Mungu tutakamilisha pengine kabla ya mwezi wa pili huo kufika. Na sasa wakati wa kuanza, ili tuanze shughuli zisimame hapa, mimi binafsi nitaanza kwanza tuchange hela kidogo ili shughuli za kuanzia. Nilikuwa namuuliza mwenyekiti kazi gani natakiwa kuanza, akasema blundering sijui nini. Nimeangalia BOQ, nimeangalia hesabu zenu. Nadhani tukipata shilingi milioni 5 leo tutaanza kufanya kazi ya kukamilisha, alafu baadaye tutaendelea kuhudumiana au kuchangia ili nyumba hii ikamilike. Narudia tu kusema kwamba tunatamani na tunamwomba Mungu nyumba hii ikamilike kabla ya mwezi wa pili ili katibu wetu apate mahali pa kuishi. Mwisho kabisa,